Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, ikhwan fillah, ndugu zangu watukufu, tumekutana tena katika halaka nyingine kwa ajili ya kuendeleza darasa yetu hii ya ilmu tajwid kupitia kitabu cha Fannu Tajwid cha Sheikhul Allama Izatu Ubaid Daas, Allah yarhamhu wa yarham jamia amwatana, Allahumma amin. Katika halaka iliyopita tulizungumzia kuhusiana na alisti'adha wal basmala, na tulichukua sehemu ya kwanza, na leo tunaendelea na sehemu ya pili mpaka pale tutakapoishia biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu ya pili muallif anasema wayusannu lilqari'i aidan, na panasuniwa kwa msomaji pia vile vile albasmala, kuleta bismillahi awwala kulli suratin, mwanzo wa kila sura. Muallif rahimahullahu tabaraka wa taala katika sehemu ya pili anasema wayusannu lilqari'i aidan, na kunasuniwa kwa yule msomaji, yule anayesoma Qur'ani pia vile vile albasmala, kuleta bismillahi au kusoma bismillahi awwala kulli suratin, mwanzo wa kila sura, ghaira surati Tauba, isipokuwa surat at-Tauba. Yani mwanzo wa sura zote akitaka anza kusoma, basi msomaji anasuniwa kuleta bismillah ama kuanza na bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa katika suratu at-Tauba ama suratu Bara. Hapo hasuniwi kuleta nini nini kuleta nini basmala, kuleta bismillah, hatakiwi kuleta bismillah. Anasema amma idha betada at-tilawa, ama atakapoanza yeye kusoma fi athnai surati, katikati ya sura, fahuwa mukhayyarun, hakika yeye basi yeye ni mwenye kukhiyarishwa. Inshaa basmala baada listi'adhati, akipenda akitaka ataleta bismillahi baada ya kuleta a'udhu billah. Wa inshaa, na akipenda ama akitaka, iqtasara ala al-isti'adha, atatosheka kwenye isti'adha, atatosheka na ile isti'adha. Famathalan, msomaji anataka kusoma katikati ya sura, anachosuniwa yeye ni kuleta isti'adha. A'udhu billahi minash shaitani rajim alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sawa, hiyo ndio inasuniwa. Lakini pia vile vile akipenda mwenyewe, akipenda anaruhusiwa pia vile vile baada ya kuleta isti'adha alete basmala, hata kama anasoma katikati ya sura. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Namna kama hiyo, sawa eh? Amma idha betadaa, ama atakapoanza atilawata, kisomo chake ama kusoma, Fi athnai sura, katikati ya sura, fahuwa mukhayyarun, basi yeye ni mwenye kukhiyarishwa. Inshaa basmala, akitaka ataleta bismillahi baada listi'adhati, baada ya kusoma isti'adha. Wa inshaa, na akitaka iqtasara ala isti'adhati, atafupika atatosheka na isti'adha. Wa fi surati taubati, na katika surati Tauba yuhtamalu dhalika aidha, inawezekana hivyo pia vile vile. Yani idha anta tabtadi'u mathalan, utakapokuwa wewe umeanza kwa mfano inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum, hadhihi tu'tabaru mathalan fil wasat, hii inazingatiwa pia vile vile ni katikati. Turidu an tabtadia min hahuna min surati Bara, ikiwa unakusudia kutaka kusoma hapo katika surati Bara, hapo itajuzu. Ngoja nikueleweshe vizuri. Mwanzo akasema kwamba katika surati Bara haijuzu kuleta bismillahi, sawa eh? Mwanzo ikiwa ndo unaanza pale mwanzo surati Bara, bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Unaanza mwanzo hapa, hutakiwi kuleta nini? Basmala. Isti'adha inajuzu kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, bara'atun min Allah, kama hivyo. Lakini sio naanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hilo ni jambo ambalo kwamba halijuzu, sawa? Kwenye bara huleti bismillahi, bali itajuzu kuleta isti'adha peke yake. Lakini Sheikh anasema hapo mwisho, anasema kwamba ikiwa mtu atasoma ataanza kisomo chake, sawa, katikati ya sura, yeye ni mwenye kukhiarishwa, akitaka ataileta bismillahi baada ya isti'adha, na akitaka atatosheka na isti'adha tu. Kisha akasema na katika surati Tauba, yani surati Baraa, yuhtamalu dhalika, linawezekana hilo aidan pia vile vile. Lakini linawezekana vipi? Ikiwa anaanza kusoma katikati ya sura na sio mwanzo wa sura. Uelewe vizuri hapo eh? Ikiwa anaanza wapi? Katikati ya sura. Ikiwa anaanza katikati ya sura, basi itawezekana kuleta isti'adha na basmala, halafu akaendelea. Ndio maana tukatoa mfano kwamba ataanza kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum. Hapo ni katikati ya nini? Ya sura. Ama mwanzo wa surati Tauba haijuzu kuleta bismillahir rahmanir rahim. Nadhani nimeeleweka hapo. Kisha Sheikh akasema wa idha wasala. Kabla ya hapo kuna taaliki chini hapo, twende kwenye taaliki kidogo ili tuweze kuona. Sheikh anasema aliposema kwamba yusannu lilqari'i aidan albasmala awwala kulli suratin ghaira surati Tauba, akaweka nambari moja, alafu chini akaweka mstari akakuwekea hapo. Asema kwamba kwenye surati Tauba haijuzu kuleta bismillah kwa sababu, anasema sababu ya kwanza liadami amrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu ya kwanza ni kule kutokuamrisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam bikitabatiha, kuandikwa kwake bismillahi. Bila shaka kama we ni msomaji wa Qur'ani vyema kabisa, sawa, hilo jambo utaliona katika sura zote mwanzoni pale pameandikwa bismillahi, sawa, isipokuwa katika sura Tauba bas peke yake haikuandikwa bismillah. Kwa hiyo anasema kwamba liadami amrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuto kuamrisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam bikitabatiha, kuandikwa kwake hiyo nini, hiyo bismillah. Idh, kwa sababu lam yanzil biha Jibrilu, hakushuka nayo hiyo istiadha Jibril kwenye nini, hakushuka nayo basmala Jibril kwenye sura Tauba. Aliposhuka na sura Tauba alishuka bila ya basmala, yani bila ya kuleta na bismillah. Lakini sura nyingine zote alishuka nazo na kuteremka nazo na kumletea Mtume zikiwa na bismillahi mwanzoni mwake, isipokuwa katika sura At-Tauba. Kisha akasema wa kitabatul mushafi tawqifiyya, na uandishi, kuna kuandika mashafu, uandishi wa mashafu ni uandishi wa tawqifia ambao watu wanasimama tu kwenye ile sheria vile ilivyoelekeza, hakuna kaifia, hakuna namna kwamba wewe uanze kuuliza kwa nini tena hivi na hivi.
Mtume alipoteremshiwa Qur'an, Suratu Tauba haikuteremshwa na bismillah mwanzoni mwake, sawa? Na alipoandika hakuandika bismillah, basi nayo takiwa tosheke na hivyo hivyo kwamba bismillah haikuandikwa hapo. Waqila, na pamesemwa lam tuktab, haikuandikwa bismillahi, lianna bismillahi amanun, kwa sababu bismillahi ni amani. Sawa, bismillahi nini? Ni amani. Wa suratu Bara, na suratu Bara, wa suratu Bara, na surat Bara, laisa fiha amanun, hamuna ndani yake nini? Amani. Lilmushrikina, kwa washirikina. Bal fiha nabadhun liuhudihim, bali muna ndani yake kule kutupiliwa mbali zile ahadi zao. Wala ba'sa bilisti'adhati, na hakuna tatizo kuanza kwa isti'adha inda qira'ati Bara, wakati wa kuanza kuisoma suratu Bara. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo kwamba zimepelekea kwamba sura hii isianzwe na bismillah, kwa sababu bismillah ni amani, na Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuitaja sura hii kwa kuanza kuwasimanga na kuwasema vibaya na kuwakaripia washirikina na wanafiki ambao walivunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ameanza Allah kwa kusema bara'atun minallahi wa rasulihi, kutakasika. Sawa, utakasiko ama kule kujitenga ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, na mtume wake. Utakasiko huo Allah na mtume wake wanajitenga mbali na makafiri. Sawa eh? Enam. Mfano mdogo tu tuchukulie mfano mdogo tu katika jamii yetu. Wewe una mtoto wako anakujia nyumbani na kilio, analia kweli kweli, na ukajishika kichwa, damu zinamtoka. Unamuuliza, mwanangu umefanya nini? Anakwambia bwana, ni fulani kanipiga jiwe, fulani kanipiga fimbo, fulani kanifanya hivi. Wewe unatoka pale na hasira na ghadhabu zimekujaa kutokana na vile ambavyo kwamba mtoto wako amefanywa, vile ambavyo kwamba mtoto wako amepigwa. Unaenda kwa yule mtu, ukifika kule huanzi naye na salamu. Sawa? Huanzi na salamu. Kwa nini huanzi na salamu? Kwa sababu salamu ni amani, salamu ni rehma. Sawa? Ukifika pale ukisema umetoka na hasira zote, ukifika pale asalamu alaikum, ukianza tu na ile salamu, automatically zile hasira zote zinakuwa zinaondoka pale, zinaondoka. Kwa hiyo huanzi na salamu kwa sababu unapoanza na salamu zile hasira zitapotea. Ukifika wewe unamvamia tu, wala huulizi. Sawa? Unafanyaje? Unamvamia tu na yeye kumpiga ama kumrejeshea pigo. Ukianza na salamu tu, basi pale pale ule ugomvi wote ushaisha, zile hasira zote zishaisha. Sasa hivi ndivyo maana, ama hii ndio maana ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuanza katika sura Tauba na bismillahi, kwa sababu angalianza na bismillahi zile hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala zingeliisha pale pale. Sawa sawa eh? Naam. Kisha Sheikh akaja akaingia kipengele chengine akasema, wa idha wasala at-ta'awudha bil basmala jaza arba'atu aujuhin, na atakapounganisha sawa huyu msomaji a'udhu billahi na bismillahi kutajuzu njia nne. Sema kutajuzu njia nne. Njia ya kwanza ni alwaqfu alaiha. Sawa, alwaqfu alaiha, sheka ika hivyo, alwaqfu alaiha, kusimama juu yake, yani juu ya isti'adha, juu ya basmala na ile sura ambayo kwamba unataka kuisoma. Maana yake wayusammuna na wanaita qat'ul jamii, kuzikata zote. Ukisoma katika vitabu vingine unakuta anakuwekea njia ya kwanza ni qat'ul jamii, kuzikata zote, yani kuikata isti'adha, kuikata basmala na mwanzo wa sura. Kwa mfano unakata hivi, unasoma hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, nasimama unaikata. Bismillahir rahmanir rahim, unasimama. Alhamdulillahi rabbil alamin, hakadha. Hiyo ndio qat'u aljamii, kuzikata zote. Njia ya pili ambayo kwamba inajuzu ni alwaqfu ala taawudhi, ni kusimama kwenye ile taawudh, isti'adha, wa waslu albasmalati bi awwali sura, na kuiunganisha bismillahi na mwanzo wa sura. Wengine huwa wanasema Qat'u al-awwal wa waslu thani bithalith, kuikata ya kwanza na kuiunganisha ya pili na ya tatu, kuiunganisha ya pili kwa ya tatu. Ukasoma kama hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas. Hadha huwa alwajhu athani. Hii ndio njia ya pili, kuikata ya kwanza na kuiunganisha ya pili kwa ya tatu. Na njia ya tatu Sheikh anasema waslu at-ta'awudh bil basmalati wal waqfu alaiha, kuiunganisha alisti'adha a'udhu billah na bismillahi, na ukasimama kwenye bismillahi, kwa maana ukaikata bismillahi na ile sura ambayo unataka kuanza. Famathalan ukasema A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Sawa, hadha huwa alwajhu athalith. Na njia ya nne anasema waslu at-ta'awudhi bil basmala, kuiunganisha isti'adha na bismillah, wa wasluha, na kuiunganisha kwake biawali alqiraa, na mwanzo wa kile kisomo chako, yani ile mwanzo wa ile sura ambayo kwamba wewe unataka kuisoma. Kuziunganisha maana yake ni kuwaslu aljamii, kuziunganisha zote, ukasoma kama hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hakadha. Wayaqul walwajhu alawwalu, na ile njia ya kwanza aula, ndiyo iliyokuwa bora zaidi. Njia gani? Ya kuzikata zote, yani kuikata isti'adha bil basmala, kuikata isti'adha na bismillahi, na kuikata bismillahi na mwanzo wa sura. Na usomaji huu ndio aliyokuwa akiusoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo tuliona nyuma katika halaka zilizopita tulipokuwa tukielezea kuhusiana na kaifia na wasfu wa qiraati rasuli sallallahu alayhi wasallam, wasfu qiraati rasuli sallallahu alayhi wasallam, wasifu ama sifa na namna ya usomaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuliona katika halaka za nyuma kwamba Mtume alikuwa anaisoma Qur'ani hali ya kuwa anasimama ala ruusil ai, mwishoni mwa zile aya, mwishoni mwa nini? Mwa aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, anasimama. Arrahmanir Rahim, anasimama. Maliki yaumiddin, kama hivyo. Haya, tumalizie na hali ya mwisho insha Allah tabaraka wa taala. Anasema mtunzi, wa idha fasala bil basmalati baina surataini, na patakapotenganishwa na atakapotenganisha. Sawa, eh? Tukisema wa idha fasala, na atakapotenganisha huyu msomaji, bil basmalati, kwa ile bismillahi, baina surataini, kati ya zile sura mbili, unaweza ukasema hivyo. Lakini pia vile vile unaweza ukasema wa idha fusila bil basmalati baina surataini, na patakapotenganishwa kwa ile bismillahi, kwa kuwekwa bismillahi kati ya sura mbili. Wa idha fusila, na patakapotenganishwa bil basmalati, kwa kuwekwa bismillahi, baina surataini, kati ya sura mbili, walau ghairi martabataini, japokuwa si zenye kufungamana, si zenye kuungana. Amkana arba'atu aujuhin, inawezekana hapo njia nne, inawezekana njia nne, yani inajuzu kupita njia nne. Katika hizo njia nne zinazowezekana, sawa, njia tatu ndio zinajuzu, njia moja haijuzu. Ni njia zipi hizo? Insha Allah tabaraka wa taala. Usikose kutufuatilia na usikose kuungana nasi katika halaka ifuatayo biidhnihi subhanahu wa ta'ala, ili kuweza kuzifahamu hizo njia ambazo kwamba zinajuzu wakati itakapotenganishwa sura na kwa kuwekwa katikati yake, zitakapotenganishwa sura mbili kwa kuwekwa katikati yake basmala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.